Mwaka 2009, hali ya toa ndugu toa dada ndiyo iliwezesha kundi la Makongeni Young Farmers kuzindua ufugaji wa wanyama. Maisha yao ya mbeleni yalikuwa ya uhalifu na hawakuwa na budi ila kubuni njia ya kujihamasisha waliokuwa katika uhalifu eneo hilo ili waweze kutafuta njia za kujikimu kimaisha.
Walikuwa wanaenda kufanya hiyo activity zao, ilikuja kukakuwa kumoto pap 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 pap. Ukiangalia Makongeni nyuma yangu, generation yanifuata hakuna, wala wanafuata ni wadogo, si generation immediate. Juu generation immediate iliingia kwa crime na ilikuwa ni time mbaya, pa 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 pa.
Michael Habwe ambaye ni mkazi wa Makongeni anasema kuwa kundi hili lilianza na watu 6 na baada ya wengine kutiwa moyo na kazi hii ya ufugaji wakaongezeka na kufikia wanachama 40. Kando na ufugaji, wakazi hawa kama Philip Otieno kutoka eneo la Makongeni Silver wamejihusisha na shughuli mbalimbali ikiwemo kucheza mpira, mchezo wa ndondi na ulinzi. Wavulana wapatao 300 na wasichana 50 huanza siku yao saa 10 asubuhi na kufanya mazoezi, lakini kwa sasa shughuli za ndondi zimesitishwa kutokana na janga la korona nchini.
Hapa tunaamkaga saa 10, watu wanaenda road work, tukirudi tutaingia gym, tunaanza mazoezi mpaka saa 2 asubuhi. Sasa kwa vijana wadogo, serikali tuzuia tusiwatrenishe, lakini tulikuwa wanatrenisha kulingana vile sasa ugonjwa inaenda juu, ilibidi tuwafungie vijana wasitrain.
Kutokana na janga la korona, wafugaji hawa wamepata changamoto za kuendeleza shughuli zao ikiwemo ukosefu wa umeme na uhaba wa lishe kwa wanyama. Kulingana na Michael, kazi hii ni kama mshumaa ambayo bila maarifa na msaada kutoka kwa serikali na wahisani utazima kwa urahisi.
Bila information na support ya serikali, hii ni mshumaa itazima. Serikali ijitolee, itusaidie kuimarisha.
Ningeomba well wishers wale wanaweza kuja Kenya hapa ama nje watujengee hall na viongozi wetu wakae nyumba yetu tusaidiane.
Nanok Loren, TV47.